Naingia, wazazi wangu wote mlikuwa ni mashahidi. Vijana wetu walikuwa wakitembea umbali wa kilomita 17 kutoka Madimka mpaka kuipata shule ya sekondari katika kijiji cha Kiwambo, kitongoji cha Mkugiro. Nilianza michakato ya kuhakikisha sekondari yetu ya Miteza inasomewa na watoto waache kutembea umbali uliokuwa mrefu. Tulifanya ujenzi wa darasa moja kwa thamani ya shilingi milioni 12, lile lipo nyuma pale. Hela ile sio iliota kama uyoga. Nilisimama katika baraza la madiwani, dada yangu akiwa shahidi. Tulifikia kuoneshana watu vidole, lakini ili watoto wetu wasipate adhabu na wasome katika shule iliyokuwa kwao. Jengo liliisha kuisha. Hizi ni miongoni mwa juhudi nilizozifanya nikiwa diwani wa kata ya Njia Nne. Tumejenga madarasa mawili kwa thamani ya shilingi milioni 22 kwa shule ya msingi Mingombe na Miteza. Darasa nimeliacha sikuliacha. Nilijiomba darasa moja Miteza, wakati ule watoto wetu wakiwa mawaga kama ilionyesha leo, hapasomeki, shule mbovu. Tukakarabati madarasa manne kwa thamani ya shilingi milioni 28 kwa shule ya msingi Miteza. Watu wote mkiwa mashahidi. Wakati naingia nikiwa diwani wa chama cha upinzani nilipata tabu sana, lakini kila nilipokuwa nahakikisha barabara yetu inayotuunganisha kutoka ili twende Dar es Salaam Mwalusembe njia nne, nilijaribu kuichonga kwa gharama ya pesa yangu ya mfukoni, si zaidi ya mara moja. Na ilipofikia sehemu ya Mkinduni pale Mahindi panasumbua, nilitumia pesa yangu milioni 17 na laki 6 kwa ajili ya ukarabati wa pale. Nilimuomba ndugu yangu Abduli Greda, nilimuomba skaveta, alinipa bure, lakini akanambia mafuta ni juu yako, maopareta ni juu yako. Nilijaza mafuta siku zote mlokuwa mnaona greda tunaenda Mteti tunarudi, nikaja nikachonga kiwanja cha shule, nikaweka makarabati manne, lakini nikachonga. Mpaka leo sijasikia kesi ya mahindi eti kuna gari imenasa au ipo. Ni uzalendo na uchungu katika kata ya Njia Nne, nikishirikiana kama nilivyosema na serikali kuu, maanake ni rais, halmashauri, nikisema na mbunge wangu na mimi mwenyewe. Tulifanya kikao katika kila kijiji kuhakikisha kila kijiji kiwe na zahanati. Tulifanya Miteza, tulifanya Mikele, tulifanya Mingombe. Tukamwita Abduli mule, tukamwambia tunataka tuanzishe zahanati ya Miteza. Watu wapo watu wanaweza saa mule hajachangia chochote. Mchango wangu ndio mkubwa sana, kwa sababu hata ukisikia baba aliyemzaa mtoto au mama aliyemzaa ndio kapata tabu kubwa kuliko aliyemlea. Tulianzisha mikakati hiyo, tukalima eneo la kiwanja cha zahanati, muda ukawa umetuishia. Lakini kuna baadhi Mikele nilipeleka mimi mwenyewe lori tatu kubwa za mchanga, nikapeleka mifuko 35 ya simenti ya binafsi yangu, sio ya serikali, ili tuanzishe zahanati, kila kijiji kiwe na zahanati yake. Bahati mbaya tu kulitokea sintofahamu, mifuko ikaachwa ikaganda na mchanga, watoto wakaambiwa wapige mbizi, utambae tu uondoke, sijui nini kitu. Lakini wana Mikele wenyewe walikuwa mashahidi, nimepeleka. Na hata siku iliyokataliwa mifuko na mwenyekiti wa kijiji, niliwaita wazee wa Mikele, nikawaambia mifuko hii nimeleta kwa ajili ya Mikele. Sambamba Mingombe tukaanza zahanati yetu. Lakini katika jambo ninaloliahidi, zahanati zile Mikele na Mingombe awamu hii Mwenyezi Mungu akitugia afya njema zitakwisha. Lakini pia zahanati yetu ya Miteza Tutapata madaktari wa wengi, lakini tutapata huduma ya kutosha. Muoe. Kwa hiyo niwaondoeni shaka mama zangu, kama kuna mtu anapita uchochoroni kukwambieni yule hajafanya kitu chochote. Ndio maana leo Miteza niliamua kuja kuisoma ilani ya vile nilivyovifanya nikiwa diwani mtoto wenu. Sikulala hata siku moja. Nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi wakati tunajenga sekondari, namna tulivyokuwa tunakimbizana. Kwa hiyo niwaondoeni shaka, uchaguzi wenu mlionichagua mama zangu na baba zangu pamoja na vijana wenzangu, hamkupotea. Nimerudi na kasi kuliko ile mnayoijua nyinyi.
Jamani, tusifanye mzaha, sumu haionjwi. Msemaji niliyemkuta hapa baba yangu Juma Juma alisema kuna mwaka tuliteleza, tulimpa mpinzani, lakini mpinzani alijifahamu akarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukafanikisha mambo yetu kwa pamoja. Niombe Cheche amerudi tena njia nne. Mukisema potelea mbali, basi haiendi mbali, inarudi miguuni. CCM oye! Mwisho wa siku tutajikuta tumepoteza, tunahangaika. Jamani, niwaombe wa mama zangu, kijiji cha Miteza, kata ya njia nne, twendeni tukafanye jambo la uhakika kwa maslahi ya chama chetu kwa ujumla. CCM oye!